Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika manake sasa ama leo.
Badala ya kufanya mema, badala ya kutuliza misikiti na vyuo mtaani pale hawana hata chuo cha Qur'ani. Badala ya hayo ni kuweka ngoma usiku kucha kutwa, pengine wiki nzima, pengine mwezi mzima. Kwa sababu gani? Wamevuna vizuri sana mwaka huu. Hakadha iwapeleke neema katika ukafiri na kukaa pale kucha nzima uchi na pombe nyingi sana na kufanya fiski za kila aina. Matokeo yake Mwenyezi Mungu hufutilia mbali pahala pa neema kaweka hofu. Je, nini matokeo ya kijiji hichi ambacho kanat aminatan mutmainatan yatiha rizquha raghadan, kikijiliwa na riziki yake kwa wasaa, min kulli makani, katika kila pembe ya dunia. Walipofanya jambo hili, fakafarat bianumi llahi, kikakanusha kijiji neema za Mwenyezi Mungu. Matokeo yalikuwaje? Mwenyezi Mungu anasema faadhaqaha Allahu, basi akakionjesha Mwenyezi Mungu libasa, guo. Faadhaqaha Allahu, pamoja na kwamba kuonja siku zote hutumika ulimi ndo unaoonja. Nini Mwenyezi Mungu hapa kusema kwamba akakionjesha guo binafsi ya ile njaa yenyewe, libasa aljui, vazi la njaa, walkhaufi, na vazi la hofu, bima kanu yasnauna, kwa sababu ya mambo waliokuwa wanayafanya. Binafsi ya ile njaa yenyewe ilikuwa namna yake kama unaivaa mwilini, imekuganda. Binafsi ile hofu yenyewe imekuwa ni si hofu ya kuhisiwa ndani ya moyo, na ilikuwa ni hofu ya ambayo mtu imemganda ndani ya mwili wake, kama kwamba kaila, na baada ya kuila chakula kinakupa vitamins, kinakufanya damu yako itembee vizuri. Basi njaa na hofu viwili hivi vilikuwa kama vimemezwa, na baada ya kumezwa vikatembea katika miili ya binadamu, ikawa kila unapopatizama katika mwili wa binadamu pana hofu na pana njaa. Njaa mpaka kwenye vidole ukivitizama viko vimefanya yabisi, vyeupe pepepe, vimefanya namna ya ukosefu wa damu. Kila unapomtizama mtu yuko kwenye njaa, si kwenye pua, si kwenye uso, midomo imekauka mikavu, hana lolote. Akitakiwa msaada wa damu hawezi kuitoa kumpa ndugu yake Muislamu. Kwa sababu gani? Njaa imevaliwa ndani ya mwili, hana lolote lile isipokuwa anangojea safari wakati wote ule, maana hofu na njaa vimemuandama. Hivi ndio Mwenyezi Mungu alivyokilipa kijiji hicho. Faadhaqaha Allahu libasa aljui walkhawfi bima kanu yasnaun. Haya ni katika mambo ambayo ya kusimamisha amani katika ulimwengu, kushukuriwa neema za Allah. Bila ya kushukuriwa neema za Allah, tusije tukamtafuta baadaye mchawi ni nani. Na neema tunazo nyingi sana, lakini wakati wa neema ni wakati wa kumkufuru Mwenyezi Mungu zaidi. Kila nchi ikiingia neema utaona maasi yanakuwa makubwa zaidi. Hatukuwa tukiziona pombe mpaka vichochoroni, wallahi hatukuwa tukiziona hivi. Lakini wakati wa neema, nchi inapoingia neema, hivi ndivyo inavyokuwa. Hatukuwa tukishuhudia madanguro namna hivi alivyo sasa, hatukuwa tukishuhudia hivyo, wala hatukuwa tukiona watu wakenda uchi majiani namna hivyo wanavyokwenda. Hii yote ni nini? Ni ukanushaji wa kushukuru neema za Mwenyezi Mungu. Tusije tukamtafuta mchawi baadaye. Kinachofuatia baada ya neema ni njaa na hofu, ni njaa na hofu. Mwenyezi Mungu atupigia mfano huu kwa makusudi kwamba anatupenda, ili mfano utuzindue, utushitue, utukumbushe, tukumbuke tu kwamba aha, Mwenyezi Mungu neema zake atakazoshukuriwe. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. ومن مقومات الأمن في الإسلام, na katika jumla ya mambo yenye kusimamisha amani ndani ya Uislamu, iqamatu alhududi, ni kusimamisha mipaka ya adhabu za kisheria, allati sharaaha Allahu, ambazo sheria hizo, adhabu hizo, mipaka hiyo ameiwekea sheria Mwenyezi Mungu. Hapa ni katika pahala tulipopatupa mkono vile vile tukapadharau na tukaona kwamba hayo yamepitwa na wakati, bali kule kusimamisha mipaka ile ya sheria za Mwenyezi Mungu, wakati kosa kalifanya mwenzetu, basi adabu yake ilikuwa inakwenda kwenye mipaka ile. Hapo ndipo amani inapatikana duniani. Wakikaidi watu wataona wale waliotaka kutiwa adabu, adabu watakuwa wanatia wao kututia sisi sasa. Maanake tumeacha kuwatia adabu, basi Mwenyezi Mungu huwasalitisha wao kututia adabu sisi. Basi wa min muqawimati al-amni fil islami iqamatu al-hududi, ni kusimamisha mipaka allati, mipaka ambayo sharaaha Allahu, ameiwekea sheria Mwenyezi Mungu. Wadaa lilmujrimina, na akawaita kwenye mipaka hiyo watu waovu wote, alladhina, waovu ambao dhaufa imanuhum, imma watakuwa ni Waislamu wenyewe lakini imani zao zimekuwa dhaifu. Walam yanfa fihimul wa'dhu, watu ambao haikuwanufaisha wao mambo ya wadhi, kuwaidhiwa, si kuna darsa, si kuna Qur'ani, hawamo wala hawana nafasi ya kukaa misikitini, wao na dunia yao na dunia na wao, wao na dunia na dunia na wao. Wadhi haukuwanufaisha, watadhkiru, na hata maonyo na makumbusho mbalimbali hayakuwanufaisha. Wal amru, na hata amri ya kuamrisha mema wao haiwanufaishi. Wanahyu, na hata kama kuna katazo la katazwa watu wasende kwenye uovu, wao hawakataziki.
Fahaulai, basi watu kama hawa.